Hali gani mpenzi mtazamaji wa TRC Reli TV, karibu katika mwendelezo wa taarifa zetu kutoka shirika la Reli Tanzania TRC. Jina langu ni Hemed Mohamed, piga picha ni Agustino Bulegea. Tuko Kamata, Dar es Salaam, kituo cha kwanza kabisa cha stesheni za abiria kuelekea mikoa ya magharibi mwa nchi, kanda ya Ziwa pamoja na kaskazini kwa treni za masafa marefu. Lakini pia treni za mijini hapa Dar es Salaam zinaanzia hapa kuelekea Pugu na Ubungo. Leo ni ziara ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Albert Chalamila kukagua maendeleo ya utoaji huduma wa usafiri huu ambao unategemewa na idadi kubwa ya wananchi wa jiji hili la Dar es Salaam. Mtazamaji, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Albert Chalamila katika ziara hii amesafiri kwa treni kuanzia stesheni ya Kamata mpaka Pugu jijini Dar es Salaam. Kama unavyoshuhudia, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Albert Chalamila akiwa ndani ya treni alipata nafasi ya kuzungumza na kuwasikiliza wasafiri kupitia treni za mijini kati ya Dar es Salaam na Pugu, ziara ambayo inalenga kujionea utoaji wa huduma ya usafiri wa treni za mijini hasa katika kipindi hiki cha mvua ambapo usafiri huu umekuwa tegemeo kubwa kwa wakazi wa Gongo la Mboto, Pugu na maeneo jirani. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam amelipongeza shirika la Reli Tanzania kwa kuendelea kutoa huduma hiyo ya usafiri nafuu ambao umekuwa ukiboreshwa kwa vipindi tofauti. Pia ametoa wito kwa wasafirishaji wengine kuwapa kipaumbele waalimu kama ilivyo katika usafiri wa treni za mijini ambako kundi hilo halitozwi nauli.
Nafahamu pia kwamba upande huu kuna hitilafu kubwa sana pia barabara. Barabara yetu inajengwa na inajengwa kwa kilomita 23 karibu nukta 6. Ni barabara inayojengwa kwa bilioni 231.5 na ni barabara ambayo ujenzi wake hawa China wanaotujengea hawa hawajatengeneza pia mahali pengine bypass nzuri, lakini vile vile pale ambapo inabidi magari mawili yapishane kuna sehemu linapita moja. Kwa kutoka mjini saa 12 huku Gongo la Mboto tunafika saa 6. Kwa hilo ndilo pia lililonileta tena hapa. Lakini nichukue nafasi hii watu wa TRC kwanza kuwapongezeni kwa kazi hii, kwa sababu nafahamu historia ya reli hii. Reli hii tangu iko na Muhindi ilikuwa katika hali mbaya sana. Haya mabehewa haya ambayo baadhi ya abiria wamepanda haya, nafahamu kwamba yalikuwa ni mabehewa ya grade 2, yalikuwa na vitanda, na nyinyi ili kuweza kuwapa huduma wananchi mkaamua kuyatengeneza ili angalau yaweze kufit na watu waweze kukaa. Lakini nawashukuru sana pia kwa walimu wote kupanda treni hii bure, wanaotoka huku na wanaopandia njiani. Na hili pia tuko pia kwenye mazungumzo na wenzetu pia wa mabasi mengine. Kwa nini tunasema mwalimu? Mwalimu saa 12 ataondoka kila siku, lazima afike kazini. Daktari ana shift, nesi ana shift. Kwa kuna muda nesi anakwenda saa 12, kuna muda nesi anaingia saa 4, kuna muda nesi ataingia saa 8, lakini mwalimu ni saa 12 kutoka saa 10 kila siku. Na ndio maana tunasema mwalimu kila siku, mwalimu. Kwa hili nawashukuru sana kwa mwalimu kupanda bure, na sera hii iendelee hivyo hivyo, na tunaendelea tena kuitanua ili angalau iweze kufika pia kwa wadau wengine wa usafirishaji wa mabasi.
Aidha, Chalamila ameeleza kuwa ziara hiyo ni maagizo ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan.
Mheshimiwa Rais Samia ameona watu ambao wanadandia hii treni, na alipokuwa ameona hilo, na ndiye aliyeniambia hebu fuatilia hiyo treni ikoje. Kwa mguu huu ni mguu wa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Yeye ndiye aliyeliona hilo na ameona watu wakidandia usiku usiku, na nimekuwa nikipigishana simu na kuna abiria wengine wana moyo mzuri sana.
Kwa upande wake, kaimu mkurugenzi mkuu wa TRC ameeleza ratiba ya safari za treni za mijini na kuahidi kuzifanyia kazi changamoto za usafiri huo, ambapo kwa kuanza kutokana na uhitaji mkubwa wa huduma hiyo katika kipindi hiki cha mvua, shirika limejipanga kuongeza safari kulingana na uhitaji.
Na kwa upande wa kuja Pugu tuna ruti tatu, tatu asubuhi, tatu jioni, kwa maana ya ruti 6. Lakini kutokana na uhitaji huu ulioongezeka, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tumeongeza idadi ya ruti. Tutakuwa na ruti 8 kwa ujumla, kwa maana ya 4 asubuhi, 4 jioni. Lengo likiwa ni kuhakikisha kwamba wananchi wa maeneo haya wanasafiri na kufika kwenye maeneo yao kwa wakati, na vile vile na kurudi majumbani kwao kwa wakati, lakini vile vile wakiwa salama. Hivyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunaomba na kwa ruhusa yako kwamba tutoe wito Kwa wananchi kwamba shirika la reli ni shirika la serikali ambalo linamilikiwa na serikali kwa 100%. Lengo kubwa la serikali ni kuhakikisha wananchi wanapata huduma bora na hasa ya usafiri bora na salama. Hivyo kama shirika, wakati kama huu wa kipindi cha mvua huwa tunafanya mipango tofauti tofauti kuhakikisha kwamba abiria hawa wote wanafika kwa wakati.
Na mtazamaji, kama ambavyo unashuhudia hapa ni katika stesheni ya abiria hapa Kamata jijini Dar es Salaam, kituo cha mwisho kabisa cha treni za abiria za masafa marefu, lakini pia treni za mijini kwa maana ya katikati ya jiji la Dar es Salaam. Na ziara ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Albert Chalamila, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, ndio inatamatika hapa mara baada ya kutumia usafiri wa treni za mijini kuanzia hapa stesheni ya Kamata mpaka Pugu na kutoka Pugu kurejea hapa katikati ya jiji kwa lengo la kutazama maendeleo ya utoaji wa huduma pamoja na kutazama athari zinazotokana na mvua hasa katika eneo la usafirishaji hapa jijini Dar es Salaam. Jina langu ni Hemed Mohamed, piga picha ni Agustino Bulegea. Asante na kwaheri kwa sasa, endelea kuitazama TRC Reli TV.